Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Maajabu ya mti wa mbazi katika tiba kiganga na uchawi. Mti wa mbazi unavyotumika kwenye uchawi na tiba ya maradhi ya mwanadamu. Mbazi huu ni mti maarufu sana kwa watu wengi na hutumika kama mboga ama chakula, hasa kwa watu wa pwani. Pia kwa upande wa waganga, wanga, wachawi na baadhi ya majini na mashetani pia wanaotumia mti huu kwenye mambo yao. Mbazi ndio mti pekee wenye mambo mengi kwenye utabibu wa asili na hata uchawi, kuanzia majani, miti, mizizi na hata udongo ulio chini ya mti wa mbazi una kazi kubwa sana. Basi kwa hayo ungana nami nikujulishe mambo mengi kuhusu huu mti. Udongo wa mbazi ndio unaotumika kuwapaka misukule pindi wanapopelekwa kwenye mashamba ya wachawi au kazi mbalimbali ili wasiweze kuonekana na watu wengine. Udongo wa mbazi pia hutumika kwa kumwaga njia panda zinazoingia vijijini ili kuwapoteza watu wabaya wasiweze kuingia katika vijiji vyao. Udongo huo huchanganywa na vizimba vingine kisha huhifadhiwa kwenye chungu ama tunguri kabla ya kwenda kumwaga njia panda. Udongo huu hutumika kutengeneza chuma ulete, mtu kupendwa na viumbe majini. Hii hutumia sana waganga wanaotumia majini au vitabu kuwatupia watu maradhi ya kichawi. Udongo huu pia hutumika kumficha mtu akaweza kuingia sehemu bila kuonekana na macho ya kawaida. Mizizi ya mbazi inatibu magonjwa zaidi ya 70. Yapo baadhi ya magonjwa hutibiwa kwa mizizi hiyo pekee, na magonjwa mengine mzizi huo huwa kiungo kwenye mchanganyiko wa miti tofauti tofauti. Mfano, mizizi ya mbazi ni tiba nzuri kwa mtoto mwenye kigugumizi. Pia mizizi ya mbazi hutibu mtoto aliyechelewa sana kuongea. Amka alfajiri kabla ya kuchomoza kwa jua, uwe msafi wa mwili na uvae kaniki au kitambaa cheusi. Ukifika kwenye mti wa mbazi, ita jina lake, mfano ewe mbazi, na uombe maajabu yake. Kisha chimba mizizi. Ukimaliza chana kaniki, funga mizizi hiyo, kisha fukia ulipochimba, na unatakiwa uweke sadaka yako hapo chini ya mbazi, kama vile punje za nafaka, mtama, mpunga na kadhalika, viwe kiganja kimoja tu. Pia unaweza kuweka pesa, lakini iwe sarafu. Chemsha dawa kwenye chungu cha mfinyanzi na sio sufuria. Anywe mtoto kikombe cha kahawa kwa siku 9. Kigugumizi na kuchelewa kuongea kutaondoka. Mti wa mbazi kuanzia kwenye shina hadi anapoanza kuota majani yake ni dawa kali sana kwa anayetaka kupandishwa cheo, mvuto kazini na kupendwa. Kata mti wa mbazi wenye maua na uchune magamba yake, kisha uyakaushe na uyatwange mpaka ziwe unga kama tunavyosaga dawa zingine za miti. Wakati wa kukata uwe na kijogoo kidogo chekundu, mchinje bila kusema bismillahi wala kibla. Kwenye kuutwanga au kusagwa ufanywe na msichana bikra au bibi aliyemaliza uzazi. Kisha mtu anayetaka kupanda cheo ama mvuto kazini au heshima anavaa kitambaa cha rangi ya nyota yake na aoshwe kwa dawa huku akifanyiwa dua njema. Huongeza heshima ama kuogopwa na kupewa siri za wabaya wako, kwani moja ya matokeo ya dawa hii ni kuwa wabaya wako mmoja atawasaliti wenzie na kukuletea taarifa kila kinachojiri kwenye mipango yao. Pia mashetani na wachawi huwafunga wanyama wao kwenye miti ya mbazi, mfano fisi, mbawala, kenge, nyoka na kadhalika. Pia wachawi wanahifadhi mikoba yao kwenye miti ya mbazi kwa kuwa ina nguvu kubwa za kiroho kuliko mbuyu. Pia mti wa mbazi hutumika kama fimbo ambazo hutembea nazo wachawi ama waganga. Mti wa mbazi huchomekwa ndani ya ngozi ya mkia wa fisi au nyumbu. Pia fimbo ya mbazi hutumika kuamsha misukule, kuwatoa wafu kwenye makaburi yao kwa nguvu za giza. Na ndio maana wachawi wengi wanapokamatwa huwa hawako tayari kuipoteza fimbo hiyo, na wenye kujua huwa wanaing'ang'ania fimbo hiyo, na hapo mchawi atakuwa tayari kukupa kitu chochote, hata mali zake zote, isipokuwa fimbo hiyo. Majani ya mbazi. Majani ya mbazi makavu hutumika kumpandisha ruhani asiyeweza kusema kwa sababu yeyote ile. Changanya majani yaliyodondoka yenyewe na udi wowote ule, kisha weka kwenye kaniki, mfushe, atasema bila shuruti. Ni huduma ya kwanza kwa mtu aliyepigwa na radi kutoka damu. Wazee hutafuna majani ya mbazi na kumpaka. Mwenye kuweweseka usiku huchukuliwa majani haya na kiota cha ndege aliyekwisha angua vifaranga, huchanganywa pamoja, yanachemshwa na anaoga mhusika akiwa uchi kabisa kwa siku 9, atakaa sawa. Hutumika kama kinga ya chuma ulete pia. Pia ukitaka kuona wachawi, kaa chini ya mbazi usiku wa manane ukiwa uchi, anza kunuia mbazi ukuonyesha watembea usiku, ghafla utawaona. Mti wa mbazi ni mti wenye kazi nyingi Ambazo haziishi hata kwenye vitabu vya tiba na uchawi. Ni mti wenye kurasa nyingi sana na hadithi ndefu zaidi. Makala hii ni kwa msaada zaidi wa mganga ndani ya heri ambaye ni Atubinjukile Mwatubaleke Mwakifulefule.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.